Power.
Uko fiti?
Kabisa.
Yes, hata mimi niko poa kabisa.
Kama wewe.
Mimi naitwa Miller, Cecil Miller Awach. Mimi ni wakili High Court of Kenya. Mimi ni SG wa Roots Party of Kenya. Si ni sawa? Hiyo ni number one, introduction. Kwetu ni Homa Bay County.
Ai, Wuod
Hiyo ni namba sawa.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Ochwakre. Jowi.
Joy.
Mimi nimesoma hapa University of Nairobi School of Law. Si ni sawa? Na ku grow up, nime grow up Kasarani, mahali inaitwa Hunters. Huko nimeanza life. Naelewa maisha ya mtaa. Na mi pia ni chairman wa Law Society of Kenya.
Ai.
Huko Coast. Mnaelewa?
Mang'ano wobu.
So, Martin.
Naogopu.
Sasa mimi nimefurahi sana kuja Embakasi leo. Na nimekaribishwa na Kimbikimbi. Kulikuwa na podcast leo.
Na usiku manane.
Yes. So nikakuja podcast, nikapiga podcast from 2 mpaka 3 PM. Tukamaliza, Kimbikimbi akaniambia kuna bunge hapa. Nikamwambia Kimbikimbi kama kuna bunge lazima nifike kwa hiyo bunge. Si nimefika? Na reason nimefika kwa hiyo bunge ni moja. Mimi mjaniona na sangwenya hapa.
Yes.
Hamjaniona na magari na magari. Mimi ni voter, mimi si politician. Mimi ni Mkenya wa kawaida, naelewa shida ya Mkenya wa kawaida. That's why sijakuja hapa na sangwenya. Mnaelewa?
Yes.
Number one. Number two. Nimekuwa disappointed kidogo. Tumeongea points pregnant kabisa. Points iko na mimba. Lakini nimesikia pesa watu wana clap haraka haraka pesa. Wacha niwaambie kitu moja. Kenya imeharibiwa na pesa handouts. Siasa nchi hii imeharibiwa na handouts. Na mkiwa meeting kama hii, reason napenda bunge ni moja. Bunge ni mahali watu wanaongea siasa ya ukweli. Bunge ni mahali watu wana roho safi na wanaongea ukweli kwa roho yao bila kukua gagged, bila kuzuiliwa. Si ni kweli? So mimi nimekuja hapa juu ya one reason. Hii ni bunge ya pili nimeingia. Nimeenda bunge ya Kibera, nimekaa na wao, leo niko hapa Embakasi East. Na reason Embakasi bunge. Reason napenda bunge ni moja. Niliongea na mjukuu juzi. Nikamuuliza, naonaga videos. Nikamuuliza videos zenu naona mnasimama kila siku. Shida iko wapi? Akaniambia mnasimama juu hamna viti, number one. Number two, hii shamba ni ya county government. Si ni kweli? But ukweli ni kwamba Article 1, we the people, sisi ndio power. Si ni kweli?
Yes.
So as much as they belong to the county government, wana hold in trust for us, watu wa Nairobi. Si ni kweli?
Yeah.
So mimi leo nimeambiwa mambo ya viti. Next week naleta viti hapa. Hakuna siku yenye bunge itasimama tena hata siku moja.
Na mashine. Na mashine ya usiku.
Si ni sawa? Hiyo ni namba ngapi? Number 1. Mimi si politician venye nilisema. Mimi ni Mkenya wa kawaida kama wewe na mimi. I'm a businessman, naamka asubuhi, naenda kazi na hustle narudi nyumbani. Si ni sawa? Mimi sijaiba pesa ya serikali hata siku moja. Lakini next week naleta viti hapa.
Asante sana.
Mtaniambia through the speaker ama president. Mtaniambia nyinyi hizi viti mtakaa chini na bado mnaweza tumia kuhaya kama kuna biashara.
Bunge power!
Sawa?
Miller power! Miller timne! Miller timne! Miller nyone! Miller yombe!
Number 2, umeongelea tent. Nimesikia muongea juu ya tent. Tent pia mnaweza tumia for hire na bado mtumie kwa Equity. Si ni kweli? So mimi kama Miller naenda kukaa chini, naenda kupiga hesabu zangu, but mnaweza nipea because kuna mambo mingi through the leadership ya bunge hapa.
Makofi, makofi!
Yes.
Naenda ku arrange, to arrange hiyo tent ifike hapa Embakasi bunge.
Chapter.
Chapter. So hiyo ni number 2. Hiyo mambo ya kiti, mambo ya tent, by next week God willing nitakuwa nimearrange through your leadership, italetwa hapa.
Yes.
Hata kama sitakuja ku launch, kiongozi si lazima kuwe akilaunch kitu.
Ndio hiyo.
Na hiyo ndio inaharibu siasa ya Kenya.
Yes.
Unakuja ku launch nini? Ati nini ya kuosha gari, unatumia, unakuja watu 200 na unakuja kusaidia mtu mwenyewe hana kazi.
Tap.
Na mna waste a lot of resources. Mimi sipendi kujifanya, okay?
Yes.
Because mimi natoka familia ya kawaida. Nimefanya bidii nikafika mahali niko. So, mimi nataka kila mtu nimuempower, nimuonyeshe that it is possible. You can do it. It does not matter umetoka wapi. Mimi mama yangu ako 76 years. Alikuwa mwalimu wa primary, ameretire sijui nikiwa class 3. But you see, Kenya alinipea ni masomo peke yake. Na mimi nimefanya bidii nikafika hapa. Inamaanisha everyone, kila mtu hapa anaweza fika mahali niko.
Yes.
Unaelewa? So mimi nasimama because of one reason. Nasimama kuonyesha vijana ya kwamba we can do it. Mnanielewa?
We can do it. Number two, it is our time. Okay?
Yes.
Tumepiga kura miaka nenda miaka rudi. Tukishapiga kura, reason sipendi pesa ya kugawanya kwa hizi meeting ni moja. Nikiwapea pesa zangu leo, pesa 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 niende. Nikishaingia kwa kiti, hakuna accountability because I bought your vote. Nilikununua, okay? So nikishakupea pesa unaniuliza nini? Naingia nirudishe pesa zangu. That's a fact. So what is Miller saying? Why Roots Party? Very important. Kuna ODM, kuna UDA, big parties. Okay? Mimi na come from a school of thought inasema hivi. Chama sio muhimu, uongozi bora ndio muhimu zaidi.
Yes.
Si kama nakubaliana na mimi?
Nakubaliana.
Because tumekuwa na ODM, tumekuwa na UDA, tumekuwa na DCP. Sasa hii mnalia shida hapa bunge, si ni kweli? Na Jubilee. Issue ni moja, chama haisaidii kuleta maendeleo. Kiongozi bora ndiye analeta maendeleo. Na hiyo ni muhimu zaidi. Okay? So mimi kama katibu mkuu wa Roots Party nataka kusema kitu moja. Kama kuna vijana hapa Embakasi wanasikia wametosha mboga, wanaweza simama viti hapa, mimi kama SG nitakupea direct ticket, na hiyo ticket hutalipia hata shilingi moja, na chama itasimama na wewe, si ni sawa? Because lazima tu empower watu wadogo. Number 3, kuna issue ya senator. Senator hana budget, I think mnaelewa. Senator ni mshahara wake, si ndio? But kuna MCAs wanakuwa elected kwa different wards. Mistake Kenya iko ni kwamba senator akiwa elected anaona yako special ako pande hii, anawacha governor na MCAs pande ile. Senator lazima afanye kazi na MCAs. Okay? Because kama anafanya oversight, kuna pesa national government, kuna pesa county imecollect kama revenue, si ni kweli? So MCA anashughulikia pesa yenye governor amecollect kama revenue, licenses, hizi parking fees. Alafu kuna pesa national government inakuja kwa county government. So mimi kama senator kazi yangu ni kuensure that pesa inakuja Nairobi inapanda juu, number one. Number two, ikishafika kwa county government lazima kama senator ni ensure inatumika vile inafaa. Si mnaelewa hiyo story?
Yes.
Hiyo haimaanishi senator hawezi saidia wananchi wa Nairobi. Because number one, kuna mama aliongea hapa akasema kuna a senator and then there's the leadership part of it. Okay? Kuna wawekezaji, kuna investors. Nairobi kuna high commissions, iko na embassies. Si ni kweli?
Yes.
Number two, Nairobi kuna tenda mingi sana. Na ukiona hizo chafu zote ziko Nairobi, shida ni kwamba governor anapea wadosi kazi ya kuokota takataka. Okay?
Yes.
Sisi tunataka the way same way kuna ugatuzi kwa national government, wafanye ugatuzi wa tenders zikuje kwa different wards na different areas. Kwa mfano hapa Embakasi, as a senator naweza kaa chini na governor nimwambie, boss, Embakasi iko na young people who are capable, who can do tenders. Okay?
Yes.
Wewe tenda zote za cleaning na environment kuja Embakasi, wacha watu wa bid, the young people of Embakasi wape tenda ya clean their area.
Yes.
If you do that, you will empower the young person. Number one. Number two, Embakasi will be clean. That is a fact. Because unakuwa affected directly. Si ni kweli? Number two, we have so many ghost workers kwa county government. Besides kuwa na ghost workers, watu wenye wameandikwa kazi hawana qualifications za hizo kazi. That's why kuna unemployment. Si ati hakuna employment ati juu hakuna kazi, hapana. Kuna watu wanalipwa na hawafanyi kazi, number one. Na kuna watu wameandikwa na hawana qualification. That is why hakuna vacancies. Mimi kama Miller napeana nini leo?
Nataka kusign.
Number one, the first 100 days all ghost workers lazima wafanyiwe audit, waondoke kwa county government.
Home. Yes.
Namba ngapi? Number one.
Number one.
Number two, kama wakili nitasponsor bill bunge. Okay?
Yes.
Ya kucreate, umesema hizi bunge zikuwe part of
The Constitution.
Tukuwe na katiba yetu.
Sasa wacha nieleze kama wakili. Kuingiza bunge kwa katiba inahitaji referendum. Referendum tayari ni billions of money. But kuna option. Kuna sponsor private bill in parliament ya kuleta sheria ya bunge la mwananchi ikuwe kama act of parliament. Umeelewa?
Yes.
Tukileta bunge tuna sponsor as a private bill.
Hapo. Yes.
And then watu wa bunge wanakaa chini, wana form committee, wanatengeneza sheria za bunge la mwananchi. Okay? Bunge ishakuwa sponsor. Mimi kama Miller, as a friend of bunge, I can sponsor the bill. Tuende bunge, tutengeneze sheria, bunge la mwananchi ikuwe na budget.
Yes.
Siko unanielewa?
Nakupata.
And then now it will help kuendeleza democracy. Because nimewambia bunge ndio kuna siasa ya ukweli.
Simeelewa kimbikimbia?
Niko na wewe.
Nimeambiwa so senator, as much as hatuna budget, kama uko na roho safi na unaweza fanya kazi through your leadership, ongea governor chini, asilale hata siku moja mpaka afanye kazi kwa watu wa Nairobi.
Mimi ndo unaniona.
Si ni sawa?
Sawa.
Kuna issue ya 3 students hapa, 3 young people waende driving school.
Hey.
Si nimetajua kitu kama
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Mila nyone.
Nyone.
Mila nyone.
Nyone.
Umesikia kuna watoto watatu wanaenda driving school. Inaanzia lini mheshimiwa?
sasa nimewambia mimi ile kidogo niko nayo, nitasaidia mali nitaweza. Mimi si politician, mimi ni mtu kama wewe na wewe. Na tukiweka wadosi ndio wanaweza kuwa wanavaa election, hakuna siku tutakuwa na mabadiliko nchini.
Yes.
Si ni sawa? Mimi on Monday tafuteni driving school hapa area yenu, au vijana because of fare na nini wafanye driving hapa area yenu.
Makofi. Makofi.
Si ni sawa Kimbikimbi?
Nitatafuta Monday asubuhi.
Mimi nitafute Monday, niko Nairobi, mimi nitafanya pande yangu.
Asante.
Na mimi naomba kitu moja, venye nimesema. Mimi nawaomba bunge isiingie mambo ya pesa sana. Mkiingiza, ngoja ngoja. Mkiingiza pesa kwa bunge, mmeharibu bunge. Because wenyenye wataanza kusponsor bunge, hakuna siku bunge itaongea sisi ya ukweli. Mnanielewa?
Yes.
Chai si shida, chai itapatikana, ile itapatikana. But nataka muweke pesa nyuma, maendeleo mbele. Tumeelewana?
Yes.
Because hamwezi sema mnataka accountability from the leaders who elect na mnataka pesa kwao.
True leader.
Uyawa.
That means ataiba kulete ama na akiingia utamuuliza swali, nilikulipa, what are you telling me? Okay? So mimi niko tayari kutembea na hii bunge ya Embakasi. In fact, kama mna patrol, okay?
Sharp. Yes.
Miller ako tayari kuwasimamia any legal issue. Okay? Yes. Unaweza kuwa na shida mingi, mambo ya nyumbani, personal issues, people have problems.
Yeah, sure.
Okay? But mimi mlisikia mambo ya two term, one term, wacha niwaambie ukweli ya Mungu. Hizo ni nonsense. Fact ni kwamba hao wabunge wametuangusha, waende nyumbani.
Yes. Home.
Okay?
Yes.
That's why sisi tunasema Roots Party. Sisi tunasema no term ati support hii side, hapana. Sisi we want wenye wamefanya kazi warudishwe. Wenye wamefanya kazi waende nyumbani.
Idala.
Because ukisema one term na two term,
Baba yuko sahi.
Walonye.
wewe utaenda kusupport mtu fake juu ako two term. Usupport mtu fake juu ako one term. Tuangalie mwenye ataleta, ata impact maisha yako direct.
Womboge.
Tumeelewana? Si ni sawa kivipi?
Nimekukubaliana mwenyewe.
Tumeelewana?
Leta.
So mimi nasema hivi, I'm going to come back here.
Lonye.
But hizo viti zikikuja na tent sikuji because nakuja kufanya nini? Nafanya nini nisaidie mtu mwingine pande ingi? But mimi through your leadership I will ensure that by next week vitu nimepromise ziko hapa Embakasi.
Pande nyingine.
Si ni sawa kivipi?
Yes sir. Waanze na candidate watatu.
Huyo. Candidate watatu nyinyi mtachagua wenyewe.
Monday.
Mtachagua shule around because hatutaki extra costs za fare na nini za kwenda si wapi.
Na mashine ya welding.
Haya. So number last, number last, number last.
Yes.
Mimi nasimama senator. Mimi ni wakili. Senate ni nyumba very serious. Senate ndio ina impeach president, ina impeach deputy president, ina impeach governor, inasikiza impeachment motion ya governor na ya president. Mkichagua watu washenzi waingie kwa Senate, my friend, mtakuwa kwa shida for another long, very long time. Number one. So lazima mchague mtu ana ujuzi wa sheria, number one. Number two, chagua mtu mwenye hana ambition kando na kazi amepewa. Okay? Mimi nikiingia kama senator, mimi sitaki kuwa president. I want to do my work before niende hapa chini, nikuwe nimeguza maisha naweza guza nikiwa hai. Tumeelewana? Because nimepitia shida wewe unapitia kama mimi. Tumeelewana? So mimi kitu muhimu, kama uko na issue inakusumbua mahali na unaweza nipata kwa simu, nitafute. Usiponipata, mimi pia nafanya kazi kama nyinyi. Natoka asubuhi naenda job, narudi nyumbani. But mahali nitasaidia, mimi nitasaidia. Si ni sawa?
Yes.
Ya mwisho kabisa, mimi napenda Mungu. Na mimi nawaombea kila mtu mkuwe hai mpaka 2027. Kura ikifika, the next bunge tunapiga hapa, nitakuwa senator wa Nairobi.
Takulima, takupea kura.
Si ni sawa?
Chukua.
Si ni sawa?
Umechukua.
Kwa hayo machache, Cecil Miller ni baba, ni ako na watoto na ni businessman, na kuna biashara nataka kujaribu hapa Nairobi ikiingiana, nyinyi ndio mtafanya hiyo kazi.
Umeshachukua. Kao. Kao cho.
Asante. Si ni sawa? So naleta course, niko na biashara lakini nataka kuja hapa. Nataka kuestablish mahali so that Mahali nitakuguza kidogo. Na mimi sipendi kutembea na watu wengi because sikusaidii. Kama nitakupea kitu kidogo ya kazi fulani, fungua hiyo kazi, fanya.
Usinisahau.
Okay? Kuwa independent, si ni sawa? Na tafadhali, waheshimiwa wanakuja na pesa na magari na mahelikopta. Hizo ni pesa zetu. Na mimi naweza advise kitu moja. Wakikuja na hizo vitu kubwa, afadhali msiende hizo meeting. Because politicians wametuzoea. Mimi nimekwambia mimi ni voter. Anajua huyu mtu nitakuja, nitampanga, ati harambee ya 20 million. That is your money, my friend. So tukatae hizi vitu. If you don't, tusipokataa hakutawahi kuwa na mabadiliko nchi hii. Ni kweli? So venye umesema Prof namleta hapa.
Yes.
Okay?
Yes.
Tamleta na mimi najua hata hiyo Roots Party venye umesema Nairobi structures kuna venye iko. Mimi niko tayari kutembea na nyinyi, mimi ndio SG wa chama.
Asante sana.
Okay? Na nimewambia narudia, kama kuna aspirants wenye wako serious na wana hela, lakini shida inakuanga party ticket. Mimi ndio SG, mimi ndio na sign. Tafuta muda tukae chini nikupange tuingie kwa hii kitu. Hii kitu ya mila ni tamu, tuingie tusaidiane.
Girmila ni meti yawa.
Si ni sawa?
Ome.
Asanteni sana. Mungu awabariki na nitaona mjukuu nione kenye iko because nimekuja podcast lakini naelewa situation.
Mimi nataka.
Naona president tuone venye tunapanga kazi. Si ni sawa?
Tunamaliza na maombi.